Mambo vipi mwanamichezo, ni mechi ya Azam Sports Federation Cup, Simba dhidi ya TRA kutoka Kilimanjaro. Wekundu wa Msimbazi wakitoa dozi nzito kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, lakini ni maandalizi na ni sehemu ya kutuma salamu kwa JWANENG Galaxy ambao wanafuata kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao wamekalia tiketi ya Simba Sports Club kwenda kucheza hatua ya robo finali. Simba Sports Club wakiwa kwenye kibarua kizito Machi 2 katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo hii wametuma salamu kupitia TRA na ziwafikie popote pale walipo JWANENG Galaxy kwenye mchezo huu ambao Simba wameibuka na ushindi mzito. Imetokea hat-trick moja akifunga Sadio Kanouté. Kumbuka Sadio Kanouté ni kiungo ambaye Benchika amembadilishia majukumu na kumpandisha juu na sasa anaifanya vyema kazi yake. Lakini pia hajafunga Sadio Kanouté peke yake, amefunga pia Fred Michel Kobrani funga funga, lakini pia Pa Omar Jobe amefunga miongoni mwa wachezaji waliofunga kwenye mchezo wa Simba dhidi ya TRA. Lakini pia yupo Ladack Juma Chasambi, nyota mashuhuri kabisa aliyesajiliwa kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili akitokea Mtibwa Sugar na kujiunga na Simba Sports Club, amepachika bao lake. Basi mchezo ambao Simba walionekana kuutawala toka kipindi cha kwanza, wakienda half time tayari wanaongoza zaidi ya magoli mawili, lakini pia ni mchezo ambao unaweza ukatoa taswira ya mchezaji Fred Michel. Licha kuwa ni mchezaji mzuri, anakaa kwenye nafasi kwa maana anatengeneza mashimo mengi, lakini kwenye matumizi ya nafasi amekuwa na tatizo, anakosa utulivu wa kumaliza zile nafasi ambazo zinatengenezwa, anapoteza nafasi nyingi sana. Kuna move moja alipoteza akiwa yeye against the goalkeeper, akachagua kuweka mpira nje badala ya kuweka na kupasia nyavu za TRA. Lakini sivyo bahati, alifanikiwa kufuta makosa hayo, kwa sababu kikawaida wanasema mchezaji unapopoteza nafasi basi unapaswa kutumia walau hata nafasi moja. Alikuja akafanya hivyo. Baada ya mchezo huo ambao Simba Sports Club wamecheza dhidi ya TRA kwenye mashindano ya Azam Sports Federation Cup, ni rasmi wamesonga mbele zaidi kwenye hatua ya 16 bora ya Azam Sports Federation Cup. Lakini salamu zitakiwa kuwafikia JWANENG Galaxy popote pale walipo, ambao ndio wanaofuata. Na leo hii Simba walikuwa wanacheza mchezo wakihitaji fitness na mentality na confidence zaidi kwenye mchezo unaofuata, kwa maana utakuwa ni mchezo wa maamuzi, utakuwa ni mchezo ambao unakwenda kutoa taswira ya Simba Sports Club. Je, watafanikiwa kwenda kuungana na Young Africans ambao wametangulia hatua ya robo finali? Tukiuangalizia mchezo mzima Simba Sports Club dhidi ya TRA, kimzani Simba alikuwa juu zaidi ya timu pinzani ambayo amecheza nayo, kwa sababu wale bado ni wadogo sana kuweza kupishana na Simba. Wameshindwa kumheshimu mnyama mkali wa mwituni, amewaadhibu vilivyo. Kama wangeweza kumheshimu na kupaki basi wangeweza kuzuia hata idadi kubwa magoli ambayo wamefungwa kwenye uwanja wa Azam Complex. Lakini tumeshuhudia Simba ambayo ilikuwa kwenye kiwango bora na wakionyesha kwamba, na salamu ziwafikie wapinzani wao wanaofuata, ya kwamba sisi tunahitaji mchezo unaofuata zaidi, na hapa ni kuwavuta zaidi mashabiki wa Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ambacho amekifanya siku ya leo ni kikubwa kwa jicho la tatu, kwa sababu ni mchezo ambao walikuwa wanahitaji zaidi matokeo, lakini ni mchezo ambao walikuwa wanahitaji zaidi performance ya mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia performance ya Mzamiru Yassin kwa siku ya leo was superb. Ukiangalia kiwango cha Ladack Juma Chasambi safi kabisa, hapa Omar Jobe akiingia akifanya kazi nzuri, Sadio Kanouté akipoteza nafasi nyingi kwenye mchezo wa ASEC Mimosas uliopita kwenye ligi ya mabingwa Afrika, huku akipoteza nafasi ya wazi. Leo hii ameweza kuwa mtulivu na ameongeza umakini zaidi na kutumia nafasi ambazo amezipata akafunga hat-trick kwa siku ya leo. Tumemuona Kibu Denis akirejea na hali na nguvu zaidi kwa ajili ya kuhakikisha Simba Sports Club inapata matokeo. Licha kuwa kocha Benchika aliamua kuwapumzisha baadhi ya nyota wake mashuhuri ambao anaamini kwenye mchezo unaofuata atakuwa nao kazini. Ndio maana akaamua kuwapumzisha kina Inonga, Che Malone Fondoh, Clatous Chota Chama, akiamini ya kwamba mchezo unaofuata utakuwa ni mgumu zaidi, ili awatumie hawa ambao anaona wakatengeneze kitu fulani. Amempa nafasi Fred Michel ili kuweza kufunga aweze kugain confidence. Amempa nafasi Pa Omar Jobe ili kuweza kufunga aweze kugain confidence kwenye mchezo unaofuata. Amempa nafasi Sadio Kanouté kuweza kurejesha utulivu na kuweza kuona namna gani anakwenda kutoa msaada mkubwa kwenye mechi inayofuata ambayo ni mechi dume kweli kweli, mechi ambayo iliwahi kutokea maajabu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba kifa mbele ya JWANENG Galaxy na wakasonga mbele, mnyama akabaki anasubiria. Kwa hiyo ni mechi ambayo tactical Benchika kwanza aliamua kuwapoteza kama Jwaneng Galaxy wamekaa kuisoma Simba Sports Club namna ya uchezaji, basi watakuwa wamepotea, kwa sababu wachezaji waliocheza leo usitarajie kuja kuwaona kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng wakianza kwenye first 11. Tunaifahamu first 11 ya Simba Sports Club mara nyingi. Leo mabeki wake wote back four hatujamuona yeyote akicheza, kwa maana Shomari Kapombe hakuwepo kwenye kikosi ambacho kimeanza, Mohamed Hussein hakuwepo, tumemuona pia akianza Kennedy Juma na Hussein Kazi pale katikati. Tunafahamu shughuli hiyo huwa inafanywa na Che Malone Fondoh na Henock Inonga Baka Varane pale kati, huwa anapewa Baba Kasal, lakini leo hii wameweza kupumzika, ni kwa ajili ya kutunza energy ambayo wataenda kuitumia kwenye mchezo ambao unafuata na kuepusha huenda mchezo. Kuna mawili, kuna kucheza ukaumia kwa bahati mbaya, lakini pia kuumia haijalishi, unaweza kuumia hata mazoezini. Kwa hiyo Benchika aliamua kutunza kikosi ambacho kitakwenda kutoa kuwa na nguvu zaidi kwenye mchezo unaofuata, mechi ambayo ni ya maamuzi zaidi kuliko hii ambayo waliamini wafanye nini wasifanye nini, TRA ni lazima wangepasuka, na hatimaye wamepasuka goli za kutosha kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, na Simba Sports Club wamesogea hatua nyingine mbele ya 16 bora. Kituo kinachofuata ndicho kituo ambacho mashabiki wengi wa soka la Tanzania wanakisubiria kuona Simba Sports Club atakuwa timu ya pili kutoka Tanzania kujiunga na Young Africans kwenda kucheza hatua robo finali kwa mwaka huu, ikiandika historia kwa mara ya kwanza kama watafuzu Tanzania kuwa na timu mbili hatua ya robo finali. Fahamu ya robo finali kwamba ni timu 8 pekee ambazo zimefuzu na kufika hapo. Ni hatua kubwa na hicho ndicho kinachosubiriwa. Simba Sports Club kwenye kiwango bora wamechukua kile ambacho likistahili na